Kabla ya yote naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalitukuza jina lako, mfalme wa falme, ulitufikisha mahali hapa salama. Hatimaye tunaipandia madhabahu. Karibu Roho Mtakatifu, tufunike kwa ajili ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaponisikiliza na kunitazama, si mwingine ni Mtume Asfat Elias Mwasenga. Ninakuletea habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na somo ambalo Bwana ametupa siku ya leo lina kichwa kinachosema tamaa, jinsi inavyoweza kuwavuruga watumishi na watu wengine na mahali pengine popote. Lakini ninalenga sana watu ambao walifeli na kushindwa kwa sababu ya tamaa, na ambao wengi wanafeli na kushindwa kwa sababu ya tamaa za ulimwengu. Tamaa hii ninayozungumza siku ya leo sio tamaa ya kutamani labda kukata tamaa ama kushindwa. Hapana. Tamaa hii ambayo nataka kuizungumza siku ya leo ni tamaa ambayo watu wengi kwa kufuata tamaa za mwili, tamaa za ulimwengu, tamaa za dunia, wengi wao wamejitenga na Mungu na wengi wao wamejitenga na utumishi na huduma zao, wengi wao zimekufa, lakini hawakujua kama vitu vimekufa kwa sababu ya kitu gani, kumbe ni tamaa. Nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wamekwama wengi sana. Inawezekana hata wewe unayenisikiliza na kunitazama umekwama sana, lakini si kitu kingine kilichokusababisha ukwame, ni kwa sababu ya tamaa ambayo inasababisha ukwame. Tamaa mbaya inasababisha watu wengi wakwame, na watu wengi sana wamekwama kwa sababu ya tamaa za vitu vingi vya dunia. Usipige simu kuanzia sasa hivi, naona kuna watu wanapiga simu. Namba ya simu 0752 49 43 73. Lakini utapiga simu nitakaposhuka tu kutoka kwenye madhabahu hii, niko moja kwa moja 0752 49 43 73. Mtume Asfat TV, ukitaka kunitafuta kwenye Instagram na YouTube na Facebook. Naomba utulie kwanza, utapiga hiyo namba ya simu baada ya kutoka hapa madhabahuni. Tamaa ambayo nataka nikwambie, tamaa mbaya ndiyo inayosababisha watu washindwe kuvuka katika matokeo ya vitu vingi wanavyofanya. Na wengi sana tutasoma kwenye Biblia, tumeona kuna baadhi ya watu ambao katika tamaa mbaya wamefeli katika kumtumikia Mungu. Si kumtumikia tu Mungu, hata mahali wanapotumika katika kazi, taasisi mbalimbali, ikiwa ni huduma mbalimbali, popote pale mtu anapotumika, lakini akishindwa kujilinda na tamaa za dunia atashindwa na kufeli. Na naongea na mtu ambaye amefeli. Inawezekana ulifukuzwa kazi kwa sababu ya kufeli. Inawezekana upo mahali pembeni na ofisi ulipokuwa unatumika kwa sababu ya kufeli, na watu hawakuamini kwa sababu ya tamaa ulio nayo, tamaa ya mwili, ya kupenda fedha, tamaa ya kupenda vitu vya dunia. Na tamaa hii ambayo nataka nikwambie ni tamaa mbaya ya kupenda vitu vya dunia. Nataka nikusomee kitabu kwenye Biblia, kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, sorry, Wafalme wa pili 5, tutasoma ile 14 hadi ile mstari wa mwisho, lakini katikati hapo nitaruka kuanzia 16, nitarukia ule mstari wa mwisho kabisa, ile 25 hadi ile 27. Nataka nianze kusoma kile kitabu, twende pamoja, unayenisikiza na kunitazama mahali popote. Biblia inasema hivi: akamrudia yule mtu wa Mungu yeye, ule mstari wa 15 nimeanza kusoma. Wafalme wa pili 5 mstari wa 14 hadi ule 16 nitaruka, nitaenda hadi ule wa mwisho. Biblia inasema hivi: ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu yeye, akamrudia yule mtu wa Mungu yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, Sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha akapokea, apokee, lakini akakataa, akakataa. Naenda ule mstari wa 24, anasema, naye alipofika kilimani akavitwaa mikononi mwake akaviweka vyomboni, akawaacha wale watu kuondoka nao, akaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wake hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wako haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili kulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi ya mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka uso wake mwenye ukoma kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma neno hili hapa, wengi wamelihubiria kwa namna mbalimbali kadri Roho Mtakatifu alivyofunua. Ni kweli ukiwa na imani kama alivyokuwa na imani huyu mtumishi wa Mungu, alikuwa na imani ya kusitasita, lakini alivyosurutishwa na mtumishi wa Mungu kwenda kujichovya katika mto Yordani, akaenda kweli akajichovya mara saba, akapata kupona ule ugonjwa wake. Lakini tunaona akarudi kwa mtumishi wa Mungu Elisha, lakini Elisha akakataa kuchukua zile fedha, akakataa kata kata, akasema kama Bwana aishivyo siwezi kupokea hizo fedha, lakini mimi nakuamuru wewe nenda tu, maana Bwana ndiye aliyekuponya. Lakini tunaona mtumishi wa Mungu Gehazi kwa tamaa zake ambazo zilisababisha akapata ule ukoma. Nataka nikwambie unayenisikiliza na kunitazama, inawezekana uko katika ofisi fulani, uko kazini, inawezekana ulikuwa na huduma fulani, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mwombaji, ulikuwa mhubiri, ulikuwa mtumishi, na wewe hata sasa ni mtumishi. Kuna wakati umekwama, lakini hujajua umekwama kwa sababu ya nini. Maana watu wengi saa hii mahubiri mengi ni ya kulenga fedha, ni shabaha zao wengi ni kulenga fedha. Nataka nikwambie hivi, wengi wao vipawa vimekufa kwa sababu ya fedha. Anataka aimbe ili apewe fedha, anataka atumike ili apewe fedha. Lakini tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Elisha alipoomba neno kwa mtumishi wa Mungu Naamani, akamwambia wewe nenda tu, Bwana ndiye aliyekuponya katika ule mto. Kwa imani kweli alipona. Nataka nikwambie hivi, wako watumishi wengi vipawa na kalama vimekufa kwa sababu wamehubiri mambo mengine. Tamaa ya fedha imeua vipawa. Waimbaji wengi tamaa ya fedha imeua vipawa. Waombaji wengi tamaa za fedha zimeua vipawa. Anataka kimwombea mtu apewe sadaka, anataka kimwombea mtu analenga moja kwa moja. Ni watu wengi ambao tunawaona na kuwasikiliza, ambao wengi tunawaona na wengi kabisa wamezungukwa na watu wengi, na hao watu wengi wamelenga fedha. Unaponitazama na kunisikiliza, sikia mtumishi wa Mungu, neno la Mungu linasema mumepewa bure, toeni bure. Tena toeni pepo bure, wagonjwa waponyeni bure, ondoeni mapepo na vitu vifungo bure. Mumepewa na Mungu bure. Lakini kuna watu katika kalama walizo nazo wamezitumia vibaya, kama Gehazi alivyotumia vibaya. Ndio maana nasema hivi, jioni, usiku huu wa leo, unaponisikiliza na kunitazama mahali popote, neno la Mungu linasema hapo ulipo sio maisha yako kwa sababu ya tamaa. Na wengi wamekufa kiroho na imani kwa sababu ya tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Wengi wamekufa imani zao, wamekufa vipawa vyao, wamekufa imani zao kwa sababu ya tamaa zao. Kwa sababu ya tamaa wameua Vipawa vya watu na wamefanya watu washindwe kuwaamini hata watumishi wengine kwa sababu ya tamaa mbaya. Wako watu kabisa wameweka na viingilio, ni watumishi, mitume na manabii, wameweka viingilio. Mtu akienda anahitaji atoe fedha, anamwambia kabisa kiingilio. Hiyo sio huduma aliyoitoa Mungu. Hawakuwa na viingilio akina Petro na akina Yohana, hawakuwa na viingilio akina Petro, hawakuwa na viingilio akina watumishi wa Mungu wakina Elisha, hawakuwa na viingilio. Alitaka atukuzwe Mungu, wala fedha aliona hazina kazi ya namna yoyote. Aliamua kukataa fedha. Ni nani leo hii? Ni watu wachache ambao wanakataa fedha, ni watu wachache. Wengi wao wameumia kwa sababu ya fedha, na fedha zimeumiza, zimeua vipawa na karama, na watu wengi wameua imani zao kwa sababu ya kupenda fedha. Wamehubiri mno fedha, wamehitaji mno fedha. Nataka nikwambie, kupenda fedha kumeua imani za watu. Hata makanisa mengi fedha yamependa sana kupenda fedha ndani ya kanisa. Hata kuwahubiria watu kweli kumepotea kwa sababu ya fedha, maana anajua akimhubiria huyu hatatoa fedha kesho, kwa sababu hata dhambi zimefichwa kwa sababu ya fedha. Vitu vingi vimehubiriwa kinyume nyume, kwa sababu watu wanahubiri wanapalilia matumbo, kwa sababu anajua kilenga moja kwa moja dhambi ambayo imeteka sana makanisa ni tamaa ya kupenda fedha. Hata kuabudu watu kumepotea kwa sababu ya fedha, kuabudu ile kweli kweli, kwa sababu watu wengi wameabudu fedha na mali na vitu walivyo navyo. Kwa sababu hiyo Mungu amekaa pembeni, amewaacha waende kwa tamaa zao, kama Biblia inavyosema. Mtumishi wa Mungu Naamani alipeleka fedha kwa Elisha, Elisha akakataa. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna watu kwa kupenda fedha wameweka viingilio kwenye makanisa. Wako wahudumu wengi ambao wanaenda watu kwenda kuombewa, na wewe ambao unapenda kwenda kuombewa, si vibaya kwenda kuombewa, lakini nataka nikwambie hivi, zipimeni imani zingine. Kuna watu wengine ambao wamelenga fedha moja kwa moja, wala sio sadaka. Mtumishi wa Mungu, unaponisikiliza na kunitazama, wewe mhubiri mwenzangu, mtume mwenzangu, nabii, mtume unayefanya huduma, mchungaji, wewe unayefanya huduma popote, hebu hubiri Yesu anataka nini kifanyike, na onyesha matendo ya Mungu aliyoyatenda. Hata mtu akiwa mbali, sio lazima useme njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo. Kuja kwako waje watu wapate kuombewa. Lakini watu walipofika kwako wamekutana na mambo mengine kabisa. Wako wakina mama walioumia, naongea na mtu aliyeumia. Wako wababa walioumia, naongea nao walioumia. Wamekutana na mitume na manabii. Nataka niwahubirie ukweli ya kwamba hivi, mtume hubiri ukweli, nabii fanya unabii wa ukweli, wewe mchungaji fanya uchungaji wa ukweli, wewe uliyebeba kipawa na karama cha kuombea watu wanapona, waponye watu. Biblia inasema mumepewa bure, toeni bure. Ndivyo Biblia inavyosema. Huyu Naamani alipopeleka fedha kwa Elisha akakataa. Ni mtumishi gani leo wa kukataa fedha? Watu wengi wanataka kupeleka injili kwa fedha, wakahubiri neno kwa fedha, wakapeleka injili kuwahubiria watu dhambi kwa fedha, wakahubiri neno la Mungu wakafungulia watu kwa fedha. Nataka nikwambie hivi, ndiyo maana watu wengi wamekwama, kwa sababu moyoni Mungu anaona, anaona unaomba vibaya, unatazama vibaya. Hakuna kitu Mungu akioni kwako wala akijui. Nataka nikwambie hivi, fedha imeua vipawa, imeua karama, tamaa za dunia. Watu wengi wamesalitiana kwa sababu ya fedha. Wamegombana, makanisa yanagombana kwa sababu ya fedha. Nyumba nyingi zinagombana kwa sababu ya fedha. Watumishi wengi wanaotumikia hata serikalini wamegombana kwa sababu ya tamaa ya fedha. Lakini nataka nikwambie hivi, ukikaa hivyo hivyo huwezi ukashinda, isipokuwa unalo neno la Yesu Kristo, isipokuwa unaye Yesu na umemwamini. Neno hili nataka nikwambie hivi, nataka nikusaidie wewe ambaye unalalamika sasa, kwa sababu wewe kwa kukosa uaminifu, tamaa yako imefanya wakufukuze kazi, tamaa yako imekufanya ndoa ivurugike, tamaa mbaya ya mwili ya kupenda fedha, ya kupenda vitu vya dunia imesababisha watu wakuchukie. Mahali pengine huna kiasi, tamaa ya kila kitu unachokiona machoni pako, kila kitu. Yakipita mavazi upo, vikipita vitu vya dunia upo, maandamano upo, vitu vyovyote vile ambavyo ni vitu vya ushabiki wa dunia, wewe ndio vya kwako. Ndio maana mambo mengi umekwama, kwa sababu vitu vya dunia umeshabikia mno, tamaa za mwili. Watu wameshindwa kumtumikia Mungu.
Nataka nikwambie hivi, umekwama. Ulikuwa unaenda unahubiri vizuri, sasa umekwama kwa sababu umeingiza mambo ya fedha. Ulikuwa unaimba vizuri, umekwama kwa sababu umeingiza mambo ya fedha. Ulikuwa unaombea watu vizuri na watu wanakuamini, sasa umeingiza mambo ya kupenda fedha. Nataka nikwambie, mtume nimetumwa na Bwana kwa ajili ya kukwambia ili upate kufanikiwa, omba hekima kwa Mungu, omba neema kwa Mungu, omba Mungu akupe neema itakayokusaidia na kukuongoza kuyafanya yote na kuyashinda. Hekima ikiwa ndani yako, hizo fedha utajua jinsi ya kuishi nazo na jinsi ya kukaa nazo. Utajua jinsi ya kukaa mahali kwa uaminifu. Hekima itakupa kukuamini, itakupa kuaminiwa. Nataka nikwambie, tamaa ya kupenda fedha imeua vipawa vya watu. Kuna watu sasa wamepata ukoma kama alivyopata. Ndoa nyingi zimepata ukoma, biashara nyingi zimepata ukoma kwa sababu ya tamaa yako. Umeachana na ibada. Kuacha ibada tu, Mungu ameingiza ukoma kwa sababu una tamaa mno na mali za dunia. Umeacha kuhubiri, umeacha kusali, umeacha ibada, umeacha maombi, umeacha vipindi ambavyo mchungaji wako anakwambia vipindi vya kanisani, umeacha vipindi ambavyo wameitisha hapo kanisani kwako ambavyo mmepanga na watumishi, vipindi vya maombi umevunja, unasema hapana bwana, mimi siwezi nikafanya hivi, nitafanya labda hapo baadaye mambo yangu yakitulia. Hauna mambo yako ya aina yoyote. Mungu ndiye mwenye mambo yote. Biashara hiyo ni Mungu amekupa, kazi hiyo ni Mungu amekupa, huduma hiyo ni Mungu amekupa. Yaani hata ibada umeacha kwa sababu ya tamaa ya mambo ya fedha. Umekaa dukani asubuhi na mchana, kila muda wote upo dukani, kila muda uko kwenye biashara, uko kwenye mapirika. Neno limekufa, umekufa kiroho kama huyu mtumishi wa Mungu Gehazi alivyokufa, tamaa ya kupenda fedha, akarudi akamwacha mtumishi wa Mungu Elisha, akakimbia akamkimbia Naamani, akasema nimetumwa na Elisha, nipe hizo fedha. Akachukua zile fedha, ukoma ukamgeukia. Kuna watu wa biashara zimeingia ukoma, kuna watu afya zimeingia ukoma, kuna watu vitu vingi vimeingia ukoma kwa sababu anaona alivyopata watoto, alikuwa anaomba, amepata watoto, ameacha kusali nini? Amepata watoto. Huo ni ukoma umeshaingia. Watoto hao imekuwa vurugu sasa. Unasema watoto wangu hawajatulia, kumbe ni wewe mwenyewe umemsahau Mungu aliyekupa watoto. Biashara hiyo Mungu amekupa. Umeacha sasa hii kusali, umeacha na ibada, umeacha na kumtumikia Mungu. Wengine walikuwa wahubiri wazuri, sasa wahubiri tena. Wengine walikuwa waombaji wazuri, sasa waombi tena. Wengine walikuwa ni watu ambao wanafanya huduma nzuri ya Mungu, sasa hawapo tena. Wengine watu wamekwama hata hawawezi kuokoka kwa sababu wewe ulikuwa mwokovu mzuri na umekwama. Watu wameacha sasa kukuona ukiendelea na safari hiyo, umekwama. Nini? Ulirudi nyuma kama huyu Gehazi alivyorudi kwenda kutaka fedha ya aibu. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha alikataa. Nataka uombe roho ya Elisha iwe ndani yako. Wewe mtumishi wa Mungu mhubiri, ambaye umeweka kila kipengele fedha, mnahubiri habari za matumbo. Nataka nikwambie wewe, hata kama wewe ni mchungaji unahubiri mna habari za mafanikio na fedha, watu wako hata wakifanikiwa wakiwa na shetani, wakiwa ni watumishi, wakiwa ni mazinzi yamefanikiwa, yakiwa ni malevi yamefanikiwa, nikiwa ni masela tu yamefanikiwa, yakiwa tu ni majitu, hata ndani ya familia zao ugomvi ni kama kawaida. Hawajahubiriwa kweli ya Mungu. Huko kuhubiri kwako ni bure. Waambie watu ukweli. Kupenda fedha, tamaa za dunia, vitu vya ulimwengu havifai, tamaa za mwili. Waambie watu ukweli. Watu wengi wamehubiri fedha, anajua nikihubiri ukweli hapa hawa watu watakimbia. Wache wakimbie, lakini kaa katika haki ya Mungu. Nataka nikwambie hivi, hubiri ukweli. Wewe uliyesimama mbele za watu, unayefanya kazi mbele ya watu, wewe uliye katika ulioko serikalini, wewe simamia, sema kweli. Wewe ulioko juu unayesimama kwa ajili ya watumishi, sema kweli. Simamia kweli ndani ya kanisa. Acha kuhubiri mapooza ya kuwapaka watu mafuta ili watu wapate. Nataka nikwambie hivi, watu wakifanikiwa vitu vya duniani, lakini wakimkosa Yesu, utatoa hesabu siku ya mwisho. Nataka nikwambie hivi, waambie watumishi wa Mungu ukweli. Waimbaji wengi wamekufa vipawa na karama. Walikuwa wakiimba vizuri, wameingiza tamaa ya kupenda fedha, wamekwama. Nataka nikwambie hivi, watu wengi wamekwama. Kwenye Biblia wengi tuliona wamekwama kwa ajili ya kupenda fedha. Mtumishi wa Mungu Nataka nikwambie hivi, wengi wamemsaliti Yesu kwa sababu ya fedha. Wewe hapo ulipokwama kwa sababu uliingiza mambo ya fedha, uliingiza mambo ya tamaa, tamaa za mwili. Nataka nikwambie hivi, ukisoma katika kitabu kingine cha Mathayo 26 mstari ule wa 14, Mathayo 26 mstari ule wa 14, kwa sababu ya muda wetu tulio nao, utamkuta mtumishi wa Mungu Yuda ambaye alikuwa akiishi na Yesu, alimsaliti Yesu kwa sababu ya fedha, tamaa. Akaingiza tamaa ya fedha. Alipoingiza tamaa ya fedha, akaamua kumsaliti Yesu. Nini? Ndoa nyingi zimesalitiana kwa sababu ya fedha. Watu wengi waongei ndani ya kwenye familia yako, hamuongei kwa sababu ya fedha. Hiyo ofisi hamjakaa sawa kwa sababu ya fedha. Nataka nikwambie, hauwezi ukafanya kusuluhisha hiyo kesi kwa sababu ya fedha. Kwa fedha ikusaidia kusuluhisha hiyo kesi, hakuna. Wala hapo mlipo kuna watu makanisa hayajatulia kwa sababu ya fedha, kuna watu huduma zijatulia kwa sababu ya fedha, kuna watu kwaya tu, vikundi havijatulia kwa sababu ya fedha. Fedha na fedha, tamaa ya fedha. Kuna ndoa hazijatulia kwa sababu ya fedha. Kuna masoko, biashara hazijatulia kwa sababu ya fedha. Nataka nikwambie hivi, mahali popote ukihitaji, omba upendo wa Mungu uingie mahali hapo, ili upate kutulia na ili upate kufanikiwa, ili upate kuhubiri, ili upate kuwafikisha hao watu mahali Mungu alipoachilia uwafikishe, ili upate kupona hayo madhaifu ulio nayo, ili upate kuvuka hapo ulipokwama. Kinachotakiwa ni kuomba hekima ya Mungu, kuomba upendo wa Mungu, kuomba neema ya Mungu, kuomba Roho Mtakatifu apate kukuongoza. Hii ni sehemu ya kwanza katika somo hili. Nitakufundisha sehemu ya pili na sehemu ya tatu ili upate kujifunza vizuri. Tunapoendelea na somo hili, tunaona kwamba watumishi wa Mungu, Matendo ya Mitume 8:20, walikutana na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anataka kununua miujiza kwa fedha. Wewe unayehubiri unataka kuuza miujiza. Wewe unayehubiri unataka kuuza miujiza. Nataka nikwambie hivi, watumishi wa Mungu akina Petro wakasema hivi, fedha yako na ipotelee mbali, miujiza ya Mungu wala haiuzwi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8:20 utakuta walikuwa wanaponya watu, wanaachilia Roho Mtakatifu juu ya watu. Watu wanahitaji fedha mno. Watumishi wamehubiri fedha. Watu wengi wanahitaji fedha. Nataka nikwambie hivi, na vipawa vingi vimekufa kwa sababu ya fedha. Uhusiano umekufa kwa sababu ya tamaa. Mlipokaa siku mbili tatu, ukaingiza jambo la fedha na tamaa ikaingia, ukafanya dhuluma, ukafanya vitu vya shida, ukaingiza mambo ya matumizi mabaya katika familia, mambo ya fedha, tamaa ya fedha, kupenda fedha. Nataka nikwambie hivi, hauwezi neno lolote. Biblia inasema hivi, Wagalatia 5 mstari wa 16, basi enendeni kwa Roho ndipo mtakapofanikiwa kuyashinda haya, hamtazitimiza tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho. Wanaoenda kwa Roho ni watu waliookoka, ni watu walioamini, ni watu ambao wanatii, ni watu ambao wanamtii Yesu. Nataka nikwambie, kuna watu wanafanya huduma waenendeni kwa Roho. Viko vikundi, kwaya haziko katika Roho, yako makanisa hayako katika Roho, wako watumishi hawako katika Roho. Zipimeni hizo roho zingine. Kuna kwaya, vikundi haviko katika Roho, kwenye maombi hakuna, kwenye huduma zao zina mipaka. Yesu Kristo anasema hivi, enendeni kwa Roho. Roho ambaye ndiye Mungu mwenyewe, huyo ndiye atakaye kuongoza kutunza hiyo nyumba yako, kutunza hiyo kazi yako, kutunza hiyo huduma uliyopewa kuhudumia taifa la Tanzania, taifa lako katika nchi yako, huko popote unaponitazama na kunisikiza. Kuitunza hiyo nyumba yako huwezi kuitunza kwa fedha. Kitakachotunza, maana umekuwa busy, hata maombi huendi. Wewe unafikiri fedha na duka na mashamba na mali, fedha ulizo nazo ndizo zitakazotunza, na hao waganga wa kienyeji ambao umeweka ndio wanaosimamia vitu vyako hawawezi kukusaidia kitu chochote, maana tamaa za dunia zimefanywa uende kwa waganga ili ukatafute mali za dunia. Umeacha Mungu ambaye ndiye aliyeahidi. Mambo mengine Mungu amekwambia ya kufanya ili apate kubariki, haujafanya. Nataka nikwambie hivi, ndoa yako kitakachotuliza, nenda kwa Roho Mtakatifu. Nyumba yako itakachotuliza, enenda kwa Roho Mtakatifu. Enendeni kwa huyo Roho, ndiye atakayewafundisha mambo yote. Nataka nikwambie, umerudi nyuma, umebaki, umefanya mambo mengi ya dunia. Kwa sababu hiyo Umekwama. Sasa nataka nikwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nataka nikuongoze sala hii. Hata kama ulikuwa ni mhubiri umekwama, wewe umekwama kwa sababu na kipawa kimekufa na Mungu amekuacha na kanisa limekwama. Saa hata watu wanaona na kutazama tu, wanaona kama vile ukiwa mahali popote ulipo. Ukoma huo umeingia, ulioingia kwa mtumishi wa Mungu Gehazi. Ni sehemu hii ya kwanza. Nataka tuombe kwa ajili yako wewe ambaye umesumbuliwa na mambo mengi, umekwama na unaona katika kukwama kwako ni kwa sababu ya fedha imekukwamisha. Nataka nikwambie hivi, tamaa, fedha ya tamaa ni mbaya sana, imeua vipawa vingi. Nataka ni kuongoze sala ya toba wewe ambaye umeona kabisa haya Mungu aliyosema amesema na mimi. Fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, nimekwama na nimerudi nyuma kwa sababu ya tamaa ya fedha. Nimeachana na wewe kwa sababu ya fedha. Naomba unirehemu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie tangu leo, mimi na roho ya uaminifu, adui asinitende jeuri, damu yako inifunike kwa jina la Yesu, amen. Wewe ambao unasumbuliwa na kitu chochote, nataka nikuombee. Mungu ameachilia neno hapo hapo ulipo, haina haja ya kuja wapi wa mara wapi. Hapo hapo ulipo unaponitazama na kunisikiliza, shika mahali panapokuumiza, mwamini Yesu ambaye nikiomba anaponya watu, kwa sababu ni kwa jina la Yesu wagonjwa wanapona, na kwa imani yako na kwa imani Mungu aliyonibebesha na kwa neno ambalo Mungu ameachilia katika kinywa hiki. Amekwama kwa ajili ya magonjwa, laana, mikosi na bara. Wamekwama kwa ajili ya madeni, wamekwama kwa ajili ya afya, magonjwa mahali popote, laana na kukosa kibali, toka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ndoa iliyokwama, huduma iliyokwama, naondoa mikwamo kwa jina la Yesu. Naondoa magonjwa kwenye mwili huo, magonjwa kwenye tumbo, ugonjwa shingoni, ugonjwa kwenye kizazi, ugonjwa kwenye miguu, ugonjwa kansa na kila namna ya ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Macho kutokuona, toka nguvu za giza na kizuizi kwenye macho katika ulimwengu wa roho, naondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba na kuachilia uzima juu yako katika jina la Yesu, amen. Nambari yangu ya simu 0752 49 43 73, 0752 49 43 73. Tunaendelea na ibada zetu pale kanisani. Ukihitaji maombi na maombezi unaweza ukapiga simu, unaweza ukaja kwa ajili ya kuombewa. Hatuhitaji fedha. Fedha utatoa sadaka mwenyewe, sio fedha nataka kiasi fulani. Hapana, kwa Mungu hiyo haipo kupimiwa watu. Ni Mungu mwenyewe alikuwa anawapimia watu sadaka ya kutoa. Nataka nikwambie hivi, hapo hapo ulipo, piga simu, maombi na maombezi tunaendelea usiku na mchana. Tumepewa bure, tunatoa bure. Si mwingine Mtume Asfat Elias Mwasenga wa kanisa la Moravian Yeriko Mbalizi, kwa mtumishi wa Mungu Paulo Mwampampa, katibu wa wilaya ya Mbalizi. Karibuni sana, amen.